Okay.
Meneja mkuu anaitwa Moses Kisugite. Kwa taarifa za hivi na hapa nasikia yuko Mngeta huko na mashamba yake huko.
Okay.
Baada ya sijui shamba kufa au I don't know, sijui kama listaafu au namna gani. Lakini Moses Kisugite ndio alikuwa meneja wa shamba hili.
Okay.
Mimi niko kwenye kampuni ya CG Jensen.
CG Jensen.
Kutoka Denmark au Sweden.
Okay. Okay.
Unaona, mimi ndio waajiri na hao ndio walikuwa waliniajiri kampuni ya Kikoni, kwa sababu Kikoni ni combination, ni kampuni, muunganiko wa mikampuni CG Jensen ikiwemo.
Okay. Sawa sawa.
Na hata Kilombero kwenye upande wa uandalizi nani irrigation system waliweka wao mambo ya irrigation au CG Jensen, na ndio maana walipata nafasi ya kuninyofoa pale kirahisi, na walipata warning na Kilombero kwamba watafuta mkataba wao kwa kuwa wananitumia sana, na walikuwa wananitumia sana kwa kazi zao. Sasa tukanong'ona huko, wewe unaonaje kama ungeacha? Nikamwambia mimi naweza kuacha kwa sababu visenti ninavyopata ni vidogo, moja. La pili, msimamo wao majungu na nini, huko kwenu hakuna majungu.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo mimi muda wote ni juu yangu, kwa utaachaje? Naambia natoa notice ni masaa 24 tu. Ili mradi wewe mjue nini. Anasema okay, kule sisi tunakuanzia mshahara shilingi wakati 150,000. Ni hela nyingi sana.
Mwaka gani huo?
Mwaka 80.
150,000. 150,000.
Na nusu, mwaka 80. Hela nyingi sana.
Kweli ni nyingi sana.
Wakati huo meneja wa Kilombero alikuwa anapata 250,000. Sasa nanizidi 100,000 tu. Nikipiga na overtime inaweza ikafika kama hivi na hivi na hivi. Lakini unajua hela ni hela. Basi nikajiunga nao. Nikapewa gari ya kufanyia kazi, sio ya kwangu binafsi.
Ndio, ndio.
Na kweli na nilikuwa mtukutu nafanya kazi na kwenda vizuri. Sasa si kwenye mashine hizo tu. Mashine zilizofanya yale kama Katapila zilikuwa kuna 621B zina injini mbili zinakwenda kwa electronic.
Ndio.
Inakwenda kwa electronic, ina maana kwa umeme.
Umeme tupu.
Injini ya huku mbele naye na transmission yake inatumia umeme, la nyuma nalo natumia sasa nguvu ile, badala ya kulikuweko na inaitwa scraper hayo. Mascraper, makatapila yale ilikuwa inasukumwa na doza nyuma yale yenye injini moja ya kizamani hayo. Sasa ya kisasa walivyoyaleta yana injini nyuma na mbele. Kwa hiyo ikiwashwa injini ya mbele, injini ya nyuma ile ndio pusha ya kusukuma ile bucket. Inakwenda ikichukua udongo inakwenda kumwaga huko. Mwaga, usimeona kwenye mabarabara hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mtaalamu na ilikuwa naleta tabu, najua electronic wakati wa haijakaa vizuri. Kwa hiyo 24 hours mimi niko na kazi moja, nimekonda kama na ugonjwa wa sasa hivi. Shughuli zilivyo nyingi, ukitoka huku wanakuita huku, mashine darubini imekufa, naleta hii sijui nini na nini. Basi ni Mungu mwema, tukamaliza mwaka 85.
Ndio.
85, ukumbuke Nyerere alikuja kule, kuja kutembelea ule, alikuwa makini nao sana.
Ndio.
Walikuja na wakati huo waziri wa kilimo Profesa Machunda.
Okay.
Profesa Machunda alikuja pale na Nyerere mpaka Radio Tanzania walitangaza kwamba serikali imetaifishwa vifaa vya CG Jensen. Alafu baada ya masaa kadhaa wakasema oh, tulitangaza kimakosa. Wakaikancel hiyo taarifa hiyo.
Kwa nini ulitangaza hivyo?
Kwa sababu kulikuwa na mashine moja ndogo inaitwa Hydrema.
Hydrema.
Ilikuwa multipurpose.
Okay.
Inachimba na kupakia. Yani ina nani bucket ya kuchimba.
Okay.
Alafu na kuna wheel loader inachota ule mchanga uliochimba, inapakia kwenye nani, kwenye tipa, inakwenda kumwaga huko kwenye mifereji.
At the same time
Yani ile kazi ya mfereji.
Ndio.
Ni nzuri sana hiyo. Sasa mpaka waandishi wa habari wakasema ametaifisha. Nyerere na kafimbo kake kale akana gonga ile mashine hii, anamuuliza. Mimi nilikuwa close naye hapa na hapa tu.
Okay.
Yani kama tena wewe uko mbali, tuko hapa. Anasema wewe kijana, hii mashine inafanya kazi gani? Nikamwambia kazi yake mzee, hii inachota, inachimba, alafu hii inapakia kwenye doza.
Ndio.
Akatikisa kichwa namna, akamwangalia Machunda, na pale ndio waandishi wa habari wakachukulia kwamba yule ameitaifisha ile mashine.
Ameitaka hiyo.
Akasema, alimuuliza, unaonaje kama jiji letu la Dar es Salaam tuna mifereji na nini, ile hii mashine Machunda akasema inafaa sana. Na wakachukulia kwamba ametaifisha.
Eh.
Alivyoondoka tu ndio akatangaza hivyo, akabadilisha. Sasa kutoka hapo ndio tunajiandaa. Wakati huo mwaka 85 ule ule BOT iliungua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na
Mwaka 85. Okay.
wakapata tenda hiyo CG Jensen.
Okay.
Kwa hiyo tukahama kutoka Dar es Salaam, na mimi ni Mdakawa kuja Dar es Salaam.
Okay.
Sasa kuja pale, ile benki kuu imejengwa na mtambo kutoka Ujerumani, inaitwa Elba Plant.
Okay. Elba Plant.
Elba Plant inatoka Enjugeni huko West Germany, majimbo moja la magharibi ya Jerumani, kitu kama hicho.
Okay. Okay. Okay.
Basi walivyolileta, mimi ndio nilikuwa nashughulikia tena kazi ile pale ilikuwa inafanyika usiku.
Mm.
Kwa hiyo kila usiku mimi nakwenda kufanya kazi pale kuhakikisha kwamba iko inakwenda vizuri, kwa sababu ilikuwa baketi mixer moja inachukua, kuna simenti, kuna mchanga wa saizi gani uliosafishwa, maji kiasi gani na nini na nini. Sasa una programu ini nani katika mchanga kiasi gani kiasi gani, alafu how many nani bucket nini mixer, gari moja ya kubeba kwenda ile mixer, gari ile kwenda kupeleka kwenye sehemu husika ilikuwa inachukua mixer 5.
Okay.
Kwa hiyo unaweka 5 mara 10 labda hivi.
Mm.
Sasa unasubiria inavyoonyesha dalili kama indicator nitaka kufeli, mi kama engineer lazima nijue kitu gani kile ni haraka haraka. Kwa hiyo na ashukuriwe Mungu kwamba kulikuja mzungu mmoja ka interfere, tulipata matatizo kidogo tu siku hiyo nani, lakini huko ilikuwa tatizo dogo. Imeendeshwa mradi ule mpaka umekwisha.
Nyinyi mlikuwa mnajishughulisha na nini sana pale BOT?
Mimi nilikuwa nashughulika kama mtaalamu wa ile mashine kwa upande wa ile Elba inakoroga nzege,
Mashine ya nini? Ambayo linafanya nini pale BOT? Kwa hiyo mlikuwa mnashiriki kwenye kurudisha ujenzi wa BOT, mnaijenga upya.
inajengwa upya kama ilivyo sasa hivi foundation ile yale walio extend.
Okay. Okay. Mm.
CG Jensen ilijenga basement za chini pale na nini. Mimi nafahamu hata strong room pale, siwezi nikasema ina funguo 5.
Yeah. Hiyo
Wakati tuna huko kwenye sitaki kwenda ni kuache huko.
tuiache kama ilivyo hiyo. Eh.
Nafahamu kwa sababu mimi nilikuwa ndio niko upande wa umeme, walikuweko upande wa umeme, na vifaa vingi vilikuwa vinafanywa fabrication hapa Mbagala.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Mpaka safari moja tulitaka kutokea ajali kwenye ile tower crane, maana yake ni telescope ile ya kujenga ile, unaona makreni hayo.
Mm. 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 Ndio.
Tumefika mita 45 siku hiyo, tuna extend tupate mita ya 50 kitu kama hicho.
Mm.
Ile si unanyanyua telescope kama ile antenna hivi, unanyanyua hivi hizi za kuvuta hizi
Ndio.
unaipiga jeki yenyewe, alafu unanyanyua beam la mita 5, unaweka kuna reli unasukuma inakuja kukaa sehemu, alafu ndio unalikalisha mnaweka bolti.
Okay.
Sasa tulivyolinyanyua juu lile beam lile la mita 5 lile tumeliweka kwenye sehemu yake ya kukaa, ile tunashusha sasa, inaanza kugusa namna, ikaja upepo mkali kutoka bahari, mawimbi yani upepo, ikasukuma ile si 45 mita kwa kwenda hivi na hivi.
Ndio. Yeah. Mm, mm, mm.
Sasa likawa lina bendi linaelekea, ingeanguka lingetua Kilimanjaro hoteli, ingekuwa mpaka leo historia.
Ah, ah.
Lakini Mjerumani mmoja tulikuwa tunafanya naye mradi wa umeme wa kule kwenye mradi wa umeme, alinipa zile mafundisho ya kwenye tahadhari.
Mm. Huo ni mwaka 85
Huo sasa, hiyo ya tendo hilo ni mwaka 87 88, tunaendelea na ujenzi.
mkiwa mnaendelea na ujenzi. Okay.
Sasa ile ikatuletea wakati, unajua gorofa ikifika sehemu fulani sinabidi muinue.
Ndio.
Umenielewa? Ile zale makreni unaona yamesimama ya.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Sasa mimi pia mi sio fundi wa electronic tu, ni mtundu wa kuchoma, mtundu wa vitu vingi tu. Na ukiangalia kama makreni yale, wakiangalia huko na huko, ni kwamba sehemu nyingine iliyo nyeti sana kama hilo mkonga huo, kuna sehemu ili crack, nikaenda kuchoma, nikaandika, nikasaini na saini yangu kwa umeme kabisa, welded by Nyamoga.
Ndio.
Okay. Lile lilivyoleta shida.
Kwenye project pale. Pale kwenye project kuna chata yako.
Yani kwenye lile crane litakako hamia kokote, akiangalia ile bimu lile wataona signature yangu ya kimoto.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Basi lile likaleta yale mawimbi likapiga hivi. Sasa kuna Mjerumani mmoja alituokoa, yeye aliyenifundisha miaka ya 73, 74 huko.
Mm. Ndio.
Nani aliniambia hivi, mkonga kama umetoka hivi nyuma, sikuna yale majiwe balance, kubalance ule mkonga ule akinavonyanyua hivi na hivi.
Ndio.
Sasa anasema ukiongeza hata shilingi tu linaweza likarudi usiali ule ukubwa. Sasa mimi nikaona hata nikajiongeza, lina kwenda kabisa linavyotaka kwenda, nikamwambia njoo tukae huko. Tukakaa nyuma ya yale mawe yale ya, tuko juu na tuko hatari, yani ni hatari, tungedondoka mimi, lakini nilishafikiria kwa sababu mimi akili yangu namshukuru Mungu alinipa kuona, nilitaka
Mkiwa mko juu unafosi kabla.
niingie pale katika bumu lile, si kuna nani ile mabaa yale yameungwa ungwa hivi.
Eh.
Niliplani niingie pale nikashike hivi nishuke nalo, hata likichua chini na 100% kwamba nisingefika chini, ningening'inia tu pale kama popo. Lakini kabla ya hapo nikasema ngoja, njoo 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 huko.
Ndio.
Tukasimama pale. Tulikuwa na mzungu mmoja. Yani pale nikwambie kitu bwana mdogo.
Ndio.
Aliyefua nguo alifua, aliyetoa haja kubwa alitoa. Sio siri kweli. Basi tulivyosimama pale ikaja likakaa sawa, tukaweka kwa sababu bolti zilishakaa juu hivi. Lilivyokaa sawa zikaingia, zikaishia, tukaweka nati haraka haraka.
Ndio.
Kushuka mtu ana yani kama kudondoka tu.
Mm.
Tukaenda nyumbani kupumzika, lakini ndio tukatoa tukasema wakati hatujajua.
Kwa hiyo unataka kusema wakati ujenzi wa BOT unafanywa baada ya BOT kuteketea mwaka 85, kuna tukio lilitokea ambalo hili tukio lingeweza kuweka historia kwenye nchi hii, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlisovu lile tukio.
Sana. Yes, kutokana na idea ya yule Mjerumani aliyoniambia ukifanya kazi ya hatari kama hii ya nani hivi,
Mm. Ndio.
alikuwa anafundisha kuhusu zile weight zilizowekwa kwa balance.
Ndio.
Si unaona?
Ndio.
Mkonga si umeenda wewe utanyanyua mzigo mzito, lakini huku lazima uweke balance ambayo hautafanya ule mzigo uinamie huku.
Mm. Mm. Mm.
Na vile vile ujue wamepiga hesabu kwamba mzigo utakaonyanyuliwa kule hautazidiwa na huku.
Ndio.
Lakini wakati huo huo anaweka tahadhari kwamba kunaweza kukaja na upepo ukajaribu kuforce ule mzigo wa kule uongezeke uinue. Sasa kwa kuwa limefungwa hautainama, lakini pale sisi tulikuwa hatujaingiza kwenye position yake, kabla inataka kukaribia ndio upepo ukaja unataka kuinamisha.
Mm. Mm.
Sasa ukombozi ni kwamba kuongeza weight huku, ibalance ili ishindane na ile ili irudishe hapo.
I say. Ndio.
Lakini si uwezo wangu, ni Mungu.
Unamkumbuka comrade ambaye mlikuwa naye karibu kwenye tukio hilo ambayo mliwezesha kusolve hiyo changamoto ambao mlikuwa nao?
Wenzangu siwakumbuki, lakini kuna kijana mmoja namtania kwa jina la Isaac, yuko sijui yuko sehemu gani, bado tunawasiliana na kwenye simu.
Mm.
Hata juzi tu nilikuwa naongea naye, historia hizo anazijua.
Mm.
Hata kule Kidatu tena kuna mtu ambaye niliwahi kumpeleka, nitakupa namba za simu, na hata leo hii nilikuwa naongea naye akiwa form 3 Kigonsera Secondary School, mpaka ametoka huko akaja kawa ofisi ya rais, sijui alikuwa na adha, alikuwa kwenye vyama vingi kama mhasibu mkuu pale, lakini amestaafu huyo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hata leo nilikuwa naongea naye akiwa form 3 Kigonsera, alikuja kunitembelea Kidatu, nikampeleka mgodini.
Mm. Mm.
Wakati nimeingia, sijazungumzia ni kilomita ngapi kwenda hivi, kilomita 3, wakati huo tumeingia kilomita 4.
Mm. Okay.
Mama yako huyu huyu ndio alikuwa anatupikia chakula. Huyo ni mjomba wangu wa mwisho kuzaliwa kwa mama yangu.
Okay.
Namba zake ninazo na hata leo nilikuwa naongea naye. Huyo anaweza kaelezea, anaufahamu ule mgodi kilomita 3 kuingia.
Turudi kwenye kesi ya BOT.
Twende kwenye hii ya BOT.
Ya BOT, yes.
Kutoka hapo tukaendelea na shughuli mpaka tumemaliza vizuri. Kumaliza BOT, kampuni ya CG Jensen ilipata mradi wa Sheraton. Hii Sheraton hii sasa hivi wanaita
Sheraton. Hii Kilimanjaro. Kempinski sasa au?
sasa hivi Kempinski. Si nani Sheraton ile pale nani hapa sasa hivi pana makumbusho.
Yes.
Acha Kilimanjaro sasa hivi wanaihitaji.
Ah, okay, sawa. Hii Kempinski nafikiri sasa hivi ni Kwenye Kempinski.
Kina jina lake ndio Kempinski kitu namna hiyo. Ni hoteli kubwa ya kimataifa.
Kempinski na sasa hivi ni Kempinski. Ndio.
Nini maana ya Sheraton? Wale wazungu walinieleza, sijui Kiingereza sawa sawa, sema to convert weapon in business, sijui katika nini. Walichora kikatuni fulani nilikipoteza, kinaingiza silaha za Kirusi kwenye hicho kikatuni na za Kimarekani pamoja, alafu inatoka lile jengo Sheraton.
Ah.
Umeelewa? Kikatuni fulani hivi. Yaani kina mlango huku, silaha za Kirusi ziko hivi, za Kimarekani ziko hivi, zinaingia alafu inatoka jengo Sheraton.
Okay.
Ndio akaniambia, sikuwa nimefuatilia sana kwa nini walifanya hivyo, wewe wenyewe wanajua, lakini ilikuweko katuni hiyo.
Okay. Okay.
By the wamemaliza Sheraton, mimi nikawa ndio nina kesi. No, bado sija kesi hii ya shamba langu ilianza mwaka 87 wakianza kupima.
Ndio.
Wakati huo nahangaika angalia 86, 87, shamba nilipata 86
Ndio.
au 87 nikapata 86 nikapata shamba, nikaanza kuliendeleza na visima na visima.
Ndio.
87 ndio wakaingia naita, ndio serikali ikachukua kuwapa BP na hivi na hivi.
Ndio.
Sasa wakati nafanya kazi huku natoroka kwa muda kufuatilia kesi hii, imenipotezea mambo mengi sana, mpaka nikafika mahali nikaacha kazi kwa udhaifu. Nilikuwa mdhaifu sana, nikaachishwa kazi. Bado na udhaifu huo, wakanihitaji kampuni moja ya inaitwa ya Waarabu, ilikuwa inasafirisha mizigo kwenda huku Ngara.
Ndio. Ndio.
Kampuni inaitwa Armstrong. Kwa na magari mengi sana. Sasa mimi niliingia mkataba kwamba kila gari shilingi 10,000 nikifanya service wakati anakwenda kwa magari mengi. Baadaye nikaja kampuni nyingi nyingi nimezifanya. Wakati mwingine, wakati huo huo nikapata kazi kampuni moja ya Kidenish ilikuwa inaweka tiles pale bandarini hapo. Walivyomaliza hapo wakanipa nikakata passport, wanakwenda nani huko Pakistan.
Okay.
Lakini nilishindwa kwenda kwa sababu ya nani, nina kesi.
Okay.
Nilikuwa na kesi hiyo ya kushtakiwa kwamba nimevamia eneo la BP. Kwa hiyo huwezi kutoka nje ya nchi.
Okay.
Basi nimekuwa hapa nikifanya fanya kazi, baadaye wakaja wakanichukua kampuni moja ya kuweka minara ya simu hii.
Okay.
Nani kwa inaitwa Seal Construction Equipment African Limited, kampuni moja ya Muirish.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Hiyo mwaka 93.
Okay.
93 kwenda 94. Kwa hiyo nimekwenda 93
Wakati huku unakimbizana na kesi yako ya masuala ya shamba.
na kesi na huku ni 93 94 mpaka 2008 nikaona yule bwana ni tapeli. Alikuwa tapeli kwa sababu serikali iliingiza mkono wake kwamba kila kampuni au wale waweke walete mainjinia wa Kitanzania.
Ndio.
Naona serikali ilikuwa na mpango wake kwamba ilikuwa na mpango mzuri tu kwamba watakapomaliza wao ndio waendelee kufanya service ile mitambo.
Ndio.
Lakini mimi kwa sababu nilikuwa sina elimu ya kidarasa wala ya kichuo, nikawa nafanyia wale mainjinia wanafanya kazi, wana laptop, wana hichi, unajua utaalamu umerahisisha sana.
Ndio.
Unaona kabisa kila kitu, lakini kwenye practical sasa nenda. Tulishindana na engineer moja kijana alinidharau wakati huo tulikuwa nani Mara.
Ndio.
Kuna mnara moja, kuna sekondari moja inaitwa Makongoro Secondary School. Kufika pale ilisumbua sana huo mnara. Unajua ni mpya, lakini ikawa kwamba network haipatikani.
Ndio. Ndio.
Na network haiwezi kupatikana bila taarifa kwamba inatoa kwamba kimepungua nini au itaendelea kuongezeka. Na mimi ni mtaalamu wa mambo ya taarifa.
Ndio.
Sasa network alikuwa engineer moja anaitwa Sandile Hanyiri, Mwafrika Kusini, ndio tulikuwa tunatembea naye wote. Sasa tuko pale, Yule kijana, unajua penye mahali umeshuka mnara hakupatikani, ni watu wengi watumiaji wa simu wamejazana hapa. We mzee, huoni? Njoo hapa.
Yeah.
Ananionyesha kwenye kompyuta, kwenye laptop yake. Si hivi hivi na mimi unajua nikawa na hasira, lakini nilikuwa naomba Mungu anisaidie nisipandishe hasira, kwa sababu tayari nimeshakunjwa na Yesu Mwokovu.
Okay.
Sasa hiyo ilimsaidia. Ingekuwa enzi ile ya zamani sijamjua Yesu, angekula makofi ya nguvu pale pale.
Tutakuja hapo tuambie ni mwaka gani ulikutana na Yesu.
Okay, tutakuja. Sawa, tutakuja. Basi bwana, nikafikia tu kuumia tu moyoni, nikamwambia basi okay, tutafanya, twende tukalale. Wakati huo tunalala Mwanza.
Ndio.
Unaona Mwanza, kuna Mwanza. Wenzangu wanalala hoteli ya wajuu huko, mimi nalala huko wanaita hoteli ya walala wei huko. Basi tumeachana pale, haya nenda. Nilipewa tiketi ya ndege ya go and return.
Mm.
Sasa nikachekecha, nikaona yale mauzi ni ya hali ya juu sana. Sasa nifanye nini? Nikazima simu. Usiku ule si wale wanatembea, nikaenda kwa wale wavuvi wale, kwanza nikaenda kuripoti kwenye ofisi ya ndege. Bana, mimi kesho narudi Dar es Salaam.
Ndio.
Oh, kuna ndege ya saa 2. Nikamwambia that's fine. Ndio ninachotaka. Basi nikaenda nikapita pale ziwani, nikawaambia nataka ndoo za nyama. Sasa utatukuta saa 2, tutakuta pale mzee. Hivi na hivi. Kweli walitekeleza hivyo. Mimi nikawasiliana na huku nyumbani kwamba jamani, mimi kesho narudi. Kwa hiyo nitakuwa nani, wakati huo usafiri wa daladala ni mgumu mgumu kidogo. Basi aje binti anichukulie nani pale airport. Basi nikapanda ndege, nikazima simu. Saa 2 ndio tulipatana twende kule, mimi ndio saa 2 naingia kwenye pipa narudi huko.
Mm.
Wananitafuta, bwana tunakuja tukuchukue kwenye hoteli yangu.
Mm.
Simu haipatikani. Wakaja mpaka pale, huyu mtu anasema hatujamuona, maana sikuaga pale. Si nilikuwa sidaiwi. Sikuaga pale. Mimi nikaingia kwenye ndege huyo, na kawaida kwenye ndege siuwashi simu.
Mm.
Moja kwa moja nashuka airport. Na washa simu napiga na namuona binti pale, njoo chukua ndoo zetu, nikazima simu tena. Huyo tukaenda basi pale, tukapanda basi au tunafika nyumbani. Nafika hapa ndio nawapigia simu na nawasha simu. Simu zinakuja miss call nyingi tu. Bwana uko wapi? Naambia niko Mbagala. Kwa nini? Naambia ugomvi huo, nikazima simu tena. Kwangu wanapafahamu.
Mm.
Wakaja. Kwani imekwaje? Naambia basi tu. Engineer si yuko kule? Ndio bwana tafadhali, nikabembelezwa, nitakata. Basi nikatoa masharti. Naambia bwana, mimi nakwenda kule Mwanza, lakini nisimkute yule.
Mm.
Nataka mtu mwingine. Nasema unaweza kwenda tu mwenyewe bwana kule hivi na hivi. Basi nikapatiwa usafiri mwingine tena, nikaenda Mwanza kule kushughulika, nikashughulika, tukaja tukaenda Tabora na nini. Tulifanya kazi vizuri sana na huyo engineer wa network mpaka tukapata na zawadi ya kwenda kukaa Mikumi wiki moja National Park pale.
Okay.
Tukakaa kaa kule, tukarudi hapa. Mimi kurudi hapa nikatoa resignation mwaka 2008.
Okay.
Nikawa nimeenda zangu huko Mkuranga, wilaya nani ya nani huko, wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, Kisarawe.
Hiyo ni Baame Kisarawe. Yeah. Sio Kisarawe, ni Kisarawe.
Sio Kisarawe. Ni Kisarawe. Basi
Kulanga. Si ni pwani ndani ya Kisarawe hapo au?
si hapa kama na Kilwa Road hii, jina lake liko hapa. Mkuranga ndio wilaya ya Mkuranga yenyewe. Mkuranga ni wilaya.
Ni wilaya yenyewe. Okay, okay.
Lakini mimi kwa vitongojini kule nitaka kusahau Mkuranga ni wilaya yenyewe.
Vikindu manake.
Basi ndio mpaka leo ninajishughulisha huko. Wakati huo
Uko upande gani? Vikindu au upande gani?
ukiwa Vikindu pale, unapafahamu Vikindu?
Vikindu no.
Vikindu naingia kushoto ni mwendo wa hizi bodaboda hizi shilingi 4000 kwa sababu imepanda panda sana.
Shoto ya.
Lakini Magodani.
Wanapahitaji huko. Magodani napafahamu.
Magodani unapafahamu Magodani?
Yeah.
Mbona niko pale pale, ukifika Nyamoga watakwambia hapa chini hapa. Sana sana kule nimevuma wanaita mlokole au mzee asiyewezekanika.
Mm.
Lugha hizi nimepewa lugha nyingi nyingi tu. Kwa sababu ya kama jina langu lile linavyo nimesema naitwa Lupumuko. Lupumuko ni mateso.
Mm.
Sasa sielewi kwa nini mzee aliashiria kwamba na mateso na naendelea kuteseka mpaka leo, unaona maisha mara hivi na hivi. Kwa hiyo